Hakika mahakama zinawastahili tu, mfungwe tu, mfungwe tu kwa yale mliotenda. Msifikiri watoto wa wenzenu ndio wapo kwa ajili ya makafara. Leo nimemsikia mtu mmoja akizungumza kwamba mashehe wa Mkuranga walichinja ng'ombe kutoa dua, si kuiombea serikali. Sasa mnaiombeaje wakati yenyewe ndio imefanya mauaji, eh? Mnaiombeaje sasa? Au mnasema serikali iunde tume? Hivyo mtu anaweza akajiundia mwenyewe tume ya kumpeleleza yeye mwenyewe? Hawezi kujiundia tume ya kumpeleleza yeye mwenyewe, kwa sababu hata ukiangalia mambo yanavyokwenda, yani sheria imekuwa ni mtu mmoja tu, mahakama haina nafasi, eh? Nikikumbuka kesi ya Gwajima ya kanisa, mahakama mpaka inashindwa kutoa uamuzi wakati kila kitu kiko wazi. Kwa nini inashindwa? Inashindwa kwa sababu ni mmoja tu ameshikilia sheria, akisema yeye ndio kila kitu. Mimi niliona hata kwenye msiba wa mtoto wa Mbarikiwa, yani hakuna mtu, magazeti hayakusema chochote, waziri wa jinsia sijui na watoto hakusema chochote, yani watu wote haki za binadamu hazikuweza kusema chochote. Maana yake nini? Tunazo akili za kujua kwamba hapa aliyezuia, wanayemwogopa ni huyu ambaye ni top rais wa nchi, ndio anayeogopwa. Na ndio maana nakuta kwamba hata kufungua kanisa, kumfungulia Gwajima kwamba nimemsamehe Gwajima, amesamehewa, polisi msimfuate. Kwani polisi walimfuata walikuwa na shida gani naye? Ina maana polisi kama walikuwa wanamfuatilia na kumtafuta Gwajima walitumwa na mtu. Ni nani aliyewatuma? Huyo aliyemwachilia Gwajima kwamba afunguliwe asitafutwe ndio huyo huyo aliyewatuma polisi. Msianze kufanya vitu kimya kimya na kuanza kutuonyesha kwamba polisi ndio wanamtafuta Gwajima. Kwa lipi? Aliyewatuma polisi kumtafuta Gwajima ndio huyo huyo aliyefunga kanisa la Gwajima, ndio huyo huyo aliyetoa amri kwa polisi, mtafuteni, mtafuteni ashughulikiwe, ndio huyo huyo mwenye kusema Gwajima amesamehewa. Amesamehewa, alikosea nini? Hajakosea chochote. Sameheni waliokosea, sio Gwajima. Gwajima hajakosea chochote, wala msitake kuingiza uongo juu ya kweli ya Mungu. Hapana. Yaani msitake kufanya wananchi wa Tanzania sasa hawana dini, wote ni waongo kwa kukubaliana na muongo mmoja tu. Hapana, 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 hiyo hapana, hatukubaliani nayo. Mungu ni kweli na chochote cha kweli maanake kimetokana na Mungu. Kwa hiyo hatukubaliane. Kwani mpaka mnamfungulia sasa hivi waliomchafua Gwajima ni nani? Si ni huyo huyo mwenye kumfungulia. Alafu watu wengine mnatumika tu.